Kufanya mapokezi katika siku hii ya leo kwa wageni wetu, mgeni rasmi pamoja na viongozi watakaohusika katika programu hizi za makambi ya mtaa wa Maili Moja.
Ndugu wageni rasmi, hapa mbele yako sisi ni vijana kutoka mtaa Mailimoja. Tupo mbele yako kwa ajili ya zoezi la uvishaji wa skafu kwa ishara ya upendo na kukaribisha katika kambi la mtaa Mailimoja mwaka 2023. Naomba ruhusa yako ili kukuvisha skafu.
Naam, zoezi linaloendelea hapo ni zoezi la uvishaji wa skafu kwa mgeni rasmi pamoja na wahudumu wengine, na zoezi linafanywa na vijana au makamanda watafuta njia wapatao wanne. Karibu sana upate kutazama tukio hili makini.
Mbele tena. Nyuma.
Naam, mara baada ya zoezi hilo la uvishaji wa skafu, tusimame kwa amri inayoendelea kwa ajili ya kuimba nyimbo za vyama.
Nyumbani na mbali, sisi wavumbuzi, twafunzwa daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote, sisi wavumbuzi.
Na mara baada ya wimbo wa wavumbuzi, tutaimba wimbo wa watafuta njia.
Ya shujaa, watumishi wa Mungu kwa wema kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uweka huru. Yesu mfalme Mwokozi arudi kwako nami. Chama kizuri chenye kusudi kubwa kinatupendeza vijana wa kiume pia wa kike.
Naam, mpenzi mtazamaji, na hapa mbele yako kuna makamanda wawili ambao wako tayari kwa zoezi la ukaribisho wa mgeni rasmi pamoja na viongozi wetu kufanya zoezi la ukaguzi wa vikosi. Karibu sana katika kwa ajili ya kufuatilia na kutazama zoezi hili kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mailimoja. Karibu sana.
Ndugu wageni rasmi, wachungaji wa Sabato, karibuni katika kambi ya mtaa Mailimoja.
Leo ni vikosi vya Wavumbuzi, watafuta njia pamoja na mabalozi. Karibuni kwa ajili ya ukaguzi.
Naam, zoezi linaloendelea hapo ni makamanda wakimuongoza mgeni rasmi wa katika kambi hili kwa ajili ya kufanya zoezi la ukaguzi wa vikosi katika vikosi vya wavumbuzi pamoja na vikosi vya watafuta njia ambavyo vinapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa mtaa wa Mailimoja, na vikiwa tayari kushiriki katika kambi hili mwaka huu wa mwaka huu 2023. Naamini unabarikiwa kwa programu hizi zinazoendelea kutokea hapa. Ilikuwa ni zoezi la ukaguzi wa vikosi vya vijana katika chama cha Wavumbuzi pamoja na chama cha Watafuta Njia, kukiwa na ambavyo vinaunda vikosi mbalimbali ikiwepo kikosi cha na ukitazama kwa makini kwa kufuatilia na kubarikiwa ni zoezi, na mara baada ya ukaguzi huo tutapanda juu kwa ajili ya programu mbalimbali zinazoendelea. Na mpenzi mtazamaji unayefuatilia tukio hili kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mailimoja, zoezi la ukaguzi wa vikosi limekamilika na likiwa likisimamiwa na kamanda, likisimamiwa na kuongozwa na kamanda. Mpenzi mtazamaji, ni vikosi vikielekea kutoa paredi ya heshima kwa mgeni rasmi, na mbele yako hapo tunaanza kikosi cha bendera, na mara baada ya kikosi cha bendera tutafuata kikosi cha skafu kwa ajili ya gwaride ya heshima. Waadventista wa Sabato Mailimoja, naamini unabarikiwa. Karibu kwa programu 23. Ukifuatilia kwa ukaribu utaona ni vikosi vingi, na mbele kabisa utaona kikosi cha bendera ambacho kinaongozwa na Kamanda Mushi. Na mpenzi mtazamaji, ni kikosi cha bendera pamoja na kikosi cha skafu wakitoa Heshima kwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali katika watakaohudumu katika mtaa, katika kambi la mtaa wa Mailimoja mwaka 2023. Nikukumbushe kikosi kinachopita mbele kwa zoezi la heshima ni gwaride la heshima kinaongozwa na Kamanda Happy Mchalo, lakini kinachofuata kinaongozwa na Kamanda Julius. Naamini unabarikiwa kwa programu hizi zinazoendelea kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mailimoja mwaka 2023. Kwa viongozi wetu watakaotuhudumia katika kambi la mtaa wa Mailimoja mwaka 2023.
Pita hivi, pita hivi. Ehe, pita hapo hapo.
Naam, mbele yako mpenzi mtazamaji ni kikosi cha wavumbuzi kikitoa heshima kwa viongozi wetu watakaotuhudumia katika kambi la mtaa wa Mailimoja mwaka 2023. Naam, mpenzi mtazamaji, naamini umebarikiwa na programu hizi zilizokuwa zikifanywa ya ukaribisho, kuwakaribisha viongozi wetu wale watakaotuhudumia katika mtaa wetu katika makambi ya mwaka huu, mwaka 2023. Naam, naye ni zoezi linalofuata ni kiongozi wetu wa kanda ya Mailimoja, Area Coordinator Leila Duk akifanya zoezi la ukaribisho na kuwasalimu viongozi wetu na kuwakaribisha katika
Sasa hivi wataonekana vizuri. Yes. Geuka huku. Kuna watu hawajaonekana.
Jamani, sana na mimi sasa.
Sogea nyuma. Sogea, sio mimi tu. Piga hivi wote sawa? Sema tena maandazi. Sema tena maandazi.
Kumbe mnapenda kula maandazi hasa mkiwa kambini eh? Nilikuwa sijajua.